Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Nini kinazuia kupata mafanikio? Ndiyo mada ambayo leo nakuja nayo ndugu yangu mpendwa. Pengine una masuala mengi sana unajiuliza katika nafsi, katika kichwa chako, katika akili yako, pale ambapo unapojikuta unafanya kazi kwa muda mrefu, unafanya kazi nyingi, unapambana, unahangaika, lakini mwisho wa siku hakuna unachoambulia isipokuwa ni sifuri. Na hata ukifikiria pesa ulizozipata umezifanyia nini, zimekusaidia nini, unajikuta hakuna chochote ulichoimprove, hakuna chochote ulichokwenda mbele. Sasa kama umewahi kujiuliza suala kama hilo, leo nimekuja na majibu yako ambayo nina imani ukiyafuatilia vizuri utakuja kumshukuru Allah kwa kukusababishia kusikiliza haya maneno, lakini utakuja kunishukuru pia kwa sababu mimi nimekuwa sababu na chachu ya kukufikisha pale ambapo wewe ulikuwa unatamani kufika. Mwanadamu katika maumbile yake kaumbwa ni mtu wa kubadilika badilika kutoka sehemu duni kwenda sehemu nzuri, na ndio maana utakuta tunaanza kwenye uchanga, tunatembea hivyo, tunaanza kutambaa, tunaanza kukaa, tunakuja tunatambaa, tunakuja kuongea, tunaanza kusoma, tunaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, mpaka tunafikia tulipofika. Hayo yote ni mabadiliko yanayokupeleka kwenye mafanikio. Sasa leo wewe umefika, umekuwa ni mtu mzima, unafanya kazi mathalan, au unafanya biashara, whatever itakavyokuwa, lakini mbona huna mwenzetu unachobadilika, umeganda tu pale pale. Hata wewe mti unakwenda kufanya mabadiliko. Yaani mti kuna wakati unakuwa mdogo, unakuwa, unachipua, unatoa majani, unaangusha, wenye kutoa matunda, unatoa matunda, unaangusha, unatoa tena mengine. Kwa nini wewe uwe uko hapo hapo tu, huendi kubadilika, huendi kupata mafanikio? Nini kinachokuzuia kufikia mafanikio yako? Hicho ndicho ambacho nataka tukijadili. Kama hilo swali limekaa kichwani mwako, maana yake pia, unajua maana yake nini? Maana yake tayari wewe kuna njia ya mafanikio ipo kwako, ila imezuiliwa na kitu fulani ambacho nitakuja kukieleza mbele ya safari. Moja katika maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaeleza kiumbe ambaye ama vitu ambavyo vinatuzuia sisi kufika katika mafanikio, mojawapo ni shetani. Innahu lakum aduwwun mubin. Mungu anasema shetani ndo adui yenu namba moja. Ukiangalia katika kile kisa cha yule bwana Walid ibn Mughira na mwenzake, wakati aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma yaghadhu dhalimu ala yadai yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidhu fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani wa kana shaitanu lilinsani khadhula. Shetani siku zote anazuia mafanikio ya watu. Hata kama utaona anakuletea mambo mazuri, anazuia. Kuna watu wakifanikiwa sana kwenye dunia na si wacha Mungu. Kuna watu wanafanikiwa sana kwenye dunia wala hawamjui Mungu, si kwa sababu wao ni wajanja sana, hapana, bali wao ni kwa sababu wamekwendana na mifumo anaoitaka shetani. Shetani anawakunjulia dunia. Lakini kuna mifumo ya Mungu ukiipitia pia, Mungu anaikunjua dunia kwako. Moja katika mifumo ya Mwenyezi Mungu ambayo inatufanya sisi tukafika kwenye mafanikio, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, waman yattaqillah yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Atakayemcha Mwenyezi Mungu, yule ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, yaj'al lahu makhraja, Mungu ameahidi kwamba atakupa namna ya kutoka, atakupa mafanikio. Kisha wayarzuquhu, na atamruzuku mtu huyu min haithu la yahtasib, kwa namna ambayo wewe hujawahi kudhania kwamba hii njia itatumika kuniletea mimi mafanikio. Hujawahi kuiwaza njia kama hiyo, Mwenyezi Mungu anakuletea mafanikio. Kwa kwanza kabisa, njia salama za Mwenyezi Mungu ukizipita, basi mafanikio yako wazi wazi. Sasa leo nataka kuzungumza kwa nini hatupati mafanikio, nani anayezuia? Kama kuna kitu kinatuzuia tukijue, ili tuweze kupambana nacho. Wa kwanza nimesema ni Shetani. Shetani anazuia mafanikio ya watu, na hapa kuna shetani maalum tutakuja kumzungumza katika mada zingine. Leo sitaki kumchambua zaidi huyo, leo ninachambua kwa ujumla ya mambo yanayotufanya tusiweze kufanikiwa. Jambo la kwanza, hakikisha unapambana na shetani wa nafsi yako. Shetani wa nafsi ndio mwenye tabia ya kuzuia mafanikio yetu. Kitu ambacho mwanadamu unatamani kwenye maisha yako ni kupata mabadiliko yenye ubora katika kila jambo. Mwanadamu anatakiwa na mabadiliko yenye ubora katika kila jambo, na ndio maana hata matajiri leo unamkuta tajiri mkubwa, lakini bado anaulizia kiwanda kile, nataka nikinunue, nataka ninunue kitu kile, nataka nianzishe biashara ile. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anatamani kupata mafanikio, maskini na matajiri. Sasa siri ya kwanza ya mafanikio imefichwa wapi? Kuna shetani mmoja aitwa Ghururi. Shetani huyu Ghurun au Ghurur, kazi yake yeye ni kuja kukuondolea matumaini na kuja kukufanya kusikia uzito kuyaendea mambo ambayo wewe yanakwenda kukufanya upate mafanikio. Mfano, ukiwa umekaa unajisikia unyonge, alafu kuna jambo unatamani kulifanya, alafu nafsi inakuzuia, wakati jambo lile ulikuwa ukilifanya mara kwa mara siku za nyuma, hasa likiwa ni jambo la kheri, ukaanza kujikuta uzito. Kwa mfano, unaanza kujisikia tu uzito wa kwenda kazini, yaani mi bwana kazini sijisikii kwenda. Au unaanza kupata uzito wa kwenda dukani kwako, mi bwana kwenye biashara yangu siendi. Ama unaanza kujisikia uzito kufanya kile kitu ambacho ulikuwa kila siku lazima ukifanye, sasa umeanza kupata uzito. Maana yake huyu ghurun, shetani huyu ghur ameshaingia katika ile jambo, sasa anakutilia uzito ili mradi usiweze kusurvive, usiweze kufanikiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukijihisi unakuwa mnyonge katika jambo lako fulani, basi nakushauri jambo hilo sasa lishike kisawasawa, ili mradi tu shetani asiweze kukuingilia na kukufanyia ubaya. Yaani kila anavyokushawishi usifanye, wewe ndio unatakiwa sasa upigane na uendelee kufanya. Hii ni njia ya kwanza ya mafanikio, kwa sababu shetani huru yuko bize kwelikweli kuhakikisha sisi tunarudi nyuma na hatupati mafanikio. Kitu kingine kinachotufanya sisi tusipate mafanikio ni uchawi wa dhibtu. Mtu ukiwa umerogwa na uchawi unaitwa sihru dhubti, uchawi wa mipaka. Yaani wewe unapata pesa mashallah, unafanya kazi mashallah, lakini zile pesa zako kuna uchawi umezilimiti, yaani huwezi kutumia pesa kikafika kiwango fulani. Kuna watu wamekuroga hivyo. Wako watu leo kwenye familia zao wamerogwa na uchawi wa mipaka, kwa hiyo hawezi kusurvive kwenda mbele zaidi ya pale ambapo alipo. Utajikuta kwamba ukiwa umejenga nyumba yako moja, baba yako ana nyumba moja, mama yako ana nyumba moja, dada yako ana nyumba moja, shemeji yako na shangazi yako ana nyumba moja, mjomba wako. Yaani mnajikuta kwenye familia kila mtu ana kijumba kimoja kimoja, na kazi ulionayo inakuruhusu kupata mpaka nyumba mbili mpaka nyumba tatu, ama biashara ulionayo inakuruhusu kupata zaidi. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna mipaka imewekwa kwenye maisha yako. Na mtu yeyote aliyepigwa sihiri ya dhabti, uchawi wa kudhibitiwa, mtu huyu hata akiamiliana na watu, basi kile kipindi ambacho kunataka kutokea neema baina yeye na yule mtu, aidha yeye ataacha kazi au yule mtu ataachishwa kazi. Narudia tena, umetembea umefatana na mtu ambaye amepigwa sihiri za dhabti. Kwa mfano, watu wanatoka mikoani huko wanakuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Dar ndio jiji kubwa, kila mtu analikimbilia. Dodoma inataka kupambana kidogo na Dar, lakini sidhani kama itakuwa rahisi sana. Sasa umetoka zako Tabora, umetoka zako Mwanza, umetoka zako Kigoma, umetoka Mtwara, whatever ulikotoka, umekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kule ulikotoka umepigwa sihiri ya dhabti. Ama umetoka zako Tanzania, umeenda Kenya, umeenda Marekani, umeenda Uingereza. Kuna watu mnatoka nyinyi katika nchi zenu mmepigwa sihiri ya dhabti, ni uchawi wa kudhibitiwa. Wallahi hutoboi, utajikuta unafanya kazi nyingi huko nje, unafanya kila kitu na huwezi kufanikiwa kwa sababu umepigwa sihiri ya dhabti, umedhibitiwa katika mipaka. Sasa ukiamiliana na mtu wa namna hii, tuangalie hata watu tunaofanya nao kazi. Ndio maana moja katika mada yangu kwamba njia za mafanikio, nani unafanya naye kazi. Kwa mfano wewe ni bosi, una ofisi, labda wewe ni baba umeajiri mfanyakazi wa ndani.
Yule mfanyakazi wa ndani katoka kijijini ukaja pale kapigwa siri za dhibti. Unajikuta amefika yule, hata wewe upigi hatua kwenye mambo yako, kila jambo lina stuck. Ukitaka kuendesha kidogo una stuck. Siku ile mfanyakazi anakuja kuacha kazi, unajikuta sasa unaanza kupata mafanikio. Unajikuta kile ulichokuwa huwezi kununua mzee umenunua hichi. Kumbe nini? Kuna watoto wamepigwa sihiru dhabti. Wengine kwenye makampuni mnaajiri watu sawa kwa ma CV ya makaratasi, lakini hawa watu mnawajua wakoje? Si jambo rahisi kumfuatilia mtu, lakini ukianza kuona mbona toka tumemwajiri fulani hatuna mafanikio, mbona toka tumemwajiri mtu fulani hatuwezi kufika mbele, kuna mawazo yanakujia kufanya kitu, lakini huwezi kuenda, huwezi kuziendea zile ndoto kwa sababu kuna mtu hapa kati amedhibitiwa. Ukiziendea zile ndoto na yeye atafanikiwa, akifanikiwa atakuwa amevunja ile mipaka. Kwa hiyo ili yeye asivunje mipaka, mnadhibitiwa wote. Mfano, mtakuta kila siku mnakaa vikao kwenye ofisi yenu, jamani, tunataka tufanye hili na hili na hili, mko 10, mko 20, mko 30 kwenye ofisi. Wewe ni manager ama wewe ndo mkurugenzi ama wewe ndo mwenye kampuni yako. Mnapanga mipango inaishia kwenye karatasi, haiendi mbele, hakuna mnachokifanya. Kwa nini? Kumbe kuna watu hapo wana mipaka kwamba huyu hafai kwenda na hiyo kasi yako. Sinaeleweka vizuri jamani? Kwa kuna wakati inabidi tufanye mafanikio yetu kwa kubadilisha hata staili ya watu tunaoishi nao, hata staili ya kazi tunazozifanya. Kuna wakati pia kubadilisha na kazi. Unafanya kazi fulani, ile kazi imekugandia pale pale, kumbe kwenye ile kazi, kwenye familia yenu kushapigwa laana. Kwa mfano, si tunazo kesi, kuna mzee mmoja, wazee wa familia fulani huko nyuma walikuwa wameweka kiapo wao, wamewaambia watoto wao, fanyeni shughuli zenu zote, lakini mimi sitaki umuoe askari, wala sitaki uolewe na askari, wala mimi sitaki ukafanye kazi ya jeshi. Yaani kuna kazi zimeainishwa kwenye familia yenyewe hawazitaki, sio wameainisha kwa maneno tu, na wamezifunga kabisa. Sasa kuna kijana mmoja akaja kumuoa mwanamke askari, tena ni mkubwa tu. Yule mwanamke akawa amempenda, amemsabilia kila kitu, pamoja na kuwa pesa anapewa na kila kitu anafanya, lakini hawezi kuendelea. Mwisho wa siku huyu mwanamke akajikuta anashushwa mpaka vyeo kazini. Yaani akaanza kuona mambo yamekuaje, kumbe kuna mtu kaoa mwanamke ambao kwenye familia hatakiwi, amepigwa sihiru adhabti.
Sasa kwa mtu ambaye tayari amepigwa na sihiru dhabti, yani uchawi wa mipaka wa kudhibitiwa, nini atafanya? Kuna watu wamezuiliwa kama tulivyoeleza, hawatakiwi kusurvive zaidi ya pale walipo. Kama ni nyumba moja moja, kama ni mtoto mmoja mmoja, yani hivyo. Na wengine mmepigwa mipaka hii mkitokea kwenu katika nchi zenu, mmekwenda kufanya kazi labda Uingereza, Omani, Sudani, Sweden, Canada, popote pale mlipokwenda, kumbe mmetoka huku watu wamekupigeni uchawi wa dhibti. Sasa nini utafanya ili ujiondoe kwenye uchawi huo? Kitu cha kwanza nitakushauri uitumie Qur'ani, kwa sababu Qur'ani fihi shifau linnas, ndani kuna tiba kwa ajili ya watu. Qur'ani utaifanyaje? Chukua udhu vizuri. Kwa wewe ambaye tayari umeathirika, mna vifungo, na hii pia unaweza ukaitilia nia familia nzima ama ukoo mzima kwamba jamani, kama kwenye ukoo wetu kuna wazee huko nyuma walitupiga siri za vifungo, ama kuna watu huko nyuma wametupiga siri za mipaka, hatuwezi sisi kufanikiwa zaidi ya hapa tulipo. Kwa nini hatusongi mbele? We ushangai ndugu yangu, dadako yuko vile vile, mjomba wako yuko vile vile. Yani wewe unakuwa watu unawakuta kwenye level ya maisha ile ile, hakuna mtu aliyesogea wala anayejaribu hata kujisogeza mbele. Bado jambo hilo halijakustajabisha tu, ndo ujue kwamba hapo kuna kitu kimefanyika wala sio bure. Sasa nini kinafanyika hapa au nini tufanye ili kujiokoa katika jambo kama hilo? Jambo la kwanza, utachukua udhu vizuri, utasoma Suratul Yasin. Yasin wal Quran al-Hakim utaisoma mara tatu. Wakati huo utakusanya na nazi, nazi ziwe 21. Usiziandike chochote. Chukua nazi 21, usiziandike chochote. Weka pale, utasoma Yasini mara tatu. Kila Yasini utakayosoma ukifika katika neno mubin, yani Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-athqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un alayhim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun innama tundhiru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhum maghfiratin wa ajrin karim inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ukifika hapo sasa utasoma Alam Nashraha mara 21. Katika kila mubin utasoma Alam Nashrah mara 21. Kwa mfano, inna nahnu nuhyil mauta naktub ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Utasoma hizo mara 21. Ukimaliza utanyanyuka pale ulipokuwa umekaa. Utanyanyuka, aidha utakwenda nje au pembeni yako utaweka jiwe la kupasulia hizo nazi. Kwa hiyo utapasua nazi ya kwanza, halafu utarudi, utaendelea mpaka ukifika kwenye mubini nyingine, utasoma tena Alam Nashraha nyingine 21, kisha utapasua nazi ya pili, zile nazi na zenyewe zitakuwa nazi 21. Hapana, nazi zitakuwa 7, samahani, nazi zitakuwa 7, ila Yasini ndo utasoma Yasini 21, lakini nazi unatakiwa upate nazi 7. Ukishazipata, ukishasoma katika mfumo kama huo, ukimaliza utaleta istighfari mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah. Utaangalia staili ya istighfar utakayofanya, lakini utaleta mara 100. Kisha utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sala yoyote ile mara 100. Halafu ukimaliza hapo, nitakuelekeza nini cha kufanya kuhusiana na hizo nazi ambazo umekwisha zipasua. Hiyo njia ya kwanza, kufungua mipaka. Yaani sasa umefika mpakani, wewe unaambiwa bwana, hapa huwezi kupita kwa sababu wewe bwana umedhibitiwa, serikali imekataa usivuke kwenye mpaka wetu. Sasa ukitumia hii unavuka mipaka. Na hii inasaidia hata wale watu waliozuiwa kwenye kazi, umezuiwa kwenye majambo fulani, utakiwi kufika, utakiwi kuingia, kwamba huyu hatakiwi kufanya kitu fulani katika hali tu za kawaida. Umefika mahala unataka kuingia Ikulu, mzee baba una kadi, piga hiyo. Lakini sasa nazi tutapata mpaka uvunje shauri yako. Anza mapema, alafu ndo unaenda jambo linaenda vizuri. Hiyo njia ya kwanza, njia ya Qur'ani. Sasa kuna njia ya kukusanya madawa ya kukoga ili mradi uvunje hiyo sihiru dhabti, uchawi wa mipaka ukauvunje. Dawa ya kwanza ambayo utaitafuta, kuna dawa inaitwa Mwinula. Tafuta dawa inaitwa Mwinula. Dawa ya pili, tafuta dawa inaitwa Mchekea. Dawa ya tatu inaitwa Luhalo. Dawa ya nne inaitwa Mpapatiko. Dawa ya tano inaitwa Mkalialia. Hizo zote dawa za Kiswahili hizo. Utaenda kuzichukua hizi dawa, utazichanganya zote hizo kwa pamoja, kisha utajifukiza dawa hizo kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Nyingine tia katika mafuta yoyote yale unayoweza wewe, ili uweze kujipaka dawa hiyo. Na kuhakikishia, ukifanya mchezo huo ndani ya siku 21, yani ukawa umetumia hizo dawa ndani ya siku 21, umesoma hii Yasini 3 kwa siku moja, dawa zitumike ndani ya siku 21, huo uchawi wa dhibti utakuwa umekwisha na umeondoka kabisa. Haya ndo nimeamua kuwaleta kwenu. Lakini katika kukomesha kabisa moja kwa moja haya mambo yasitokee tena, tarehe 31 Mwezi wa 12 tunayo dua maalum inaitwa Jamvi la Nabii Suleimani. Endelea kusoma, kusikiliza klipu zetu hapa, utaelewa jamvi la Nabii Suleimani ni jamvi la namna gani. Siku hiyo tunakwenda kutandika jamvi maalum, watu watasimama katika hilo jamvi, na ukisimama tu utajikuta tayari mambo yako yanaanza kufunguka. Tarehe 31, lengo ni kufunga na kufungua mwaka mpya. Kwa tukutane katika jamvi tarehe 31. Kwa maelezo zaidi, wale ambao wanahitaji kujua nafanyaje hizi dua zaidi, namba za simu zinapita hapo chini, tutafute ili tuweze kuwekana sawa. Baada ya kusema hayo, niwaambie ila huna antahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.